Habari mwanafamilia wangu popote pale ulipo, nikukaribishe tena katika chaneli yangu ya Bint Awadhi YouTube channel. Na leo hii tunakwenda kutengeneza juisi ya limao ama ya ndimu. Ukiwa na limao, ukiwa na ndimu ni sawa. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza juisi yetu, na kama unavyoona katika video, juisi yetu ni nzuri sana, inapendeza sana. Na kama bado hujasubscribe channel hii, ninaomba ubonyeze maandishi yaliyoandikwa subscribe ili tu pindi ninapotuma video zangu uweze kuzipata kwa wakati. Na kama umeshakwisha kusubscribe, asante sana kwa kuwa mwanafamilia wangu. Kama unavyoona katika sahani hapa, nina ndimu, nina zafarani na pia nina sukari. Nimeshaosha ndimu zangu vizuri, kwa hiyo nitazikata. Nitachukua glasi yangu, nitahakikisha ya kwamba ninakamua kuhakikisha kwamba glasi yangu inajaa ndimu, yani maji ya ndimu yanakuwa yamejaa katika hii glasi. Nataka glasi moja. Kwa hiyo nitahakikisha ya kwamba ninakamua ndimu zangu zote na glasi yangu inajaa. Na pia ukipenda video hii usisahau kushare, kulike na kucomment. Na pia usisahau kushare na wapendao waone ni namna gani ya kutengeneza juisi nzuri ya ndimu ama ya limao. Kwa hiyo kama unavyoona tumepata glasi moja. Kwa hiyo tutaichuja, tutaweka kwenye blender kama hivi. Lakini kuna ndimu ambazo zimebaki kidogo, kwa hiyo ni kama hayo hapo unayoona maji yake, nayo nitaweka kwenye blender. Kwa hiyo tunatoa mbegu kama hivyo. Nitaongezea na maji. Nitahakikisha kwamba naweka maji mengi yakaribie kujaa. Kama unavyoona nimeweka maji. Kwa hiyo nitaweka pia na sukari na pia nitaweka na zafarani. Baada ya kuweka zafarani, nitahakikisha ya kwamba ninasaga mchanganyiko wangu vizuri katika blender. Kama hivyo unavyoona, na niliongeza tena maji kidogo, na pia sukari nimeongeza kikombe cha kahawa kimoja. Kwa hiyo baada ya kusaga mchanganyiko wetu ndo kama hivyo unavyoonekana juisi yetu ya ndimu. Kwa hiyo nitaweka na barafu. I hope utakuwa umefurahi na umependa. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Asante sana, tukutane wakati mwingine.